Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu utafanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu wa mbingu na nchi, tunakabidhi mahitaji yetu Bwana. Tunahitaji neema na nguvu na mamlaka kwa Bwana Mungu wa mbingu na nchi. Tunaweka mikononi mwako kila mahitaji ya kila mmoja wetu Bwana. Huu ni mwaka mpya Mfalme, tunakabidhi vitendea kazi vyetu Bwana Yesu, ukaonekane Mfalme kwa uweza na nguvu na neema na mamlaka, ukatende yaliyo makuu Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi, ukatuonekanie Bwana, ukatuonekanie Mfalme.
Baba yetu Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu. Iko nguvu ya maombi ya mapatano. Ulisema wawili wakipatana hapa duniani kuomba jambo lolote, Baba mbinguni tutawafanyia. Tunaomba kwa mapatano kwa ajili ya mipango yetu, mawazo yetu.
Yesu mtenda miujiza, Baba, katika jina lako Yesu.
Mungu tusaidie haya mambo yote. Wewe ndiye Mungu unayetusaidia, wewe ni Mungu unayeweka ndani yetu, maana kutaka na kutenda ndiwe Mungu, kutimiza kutaka jema la kututajirisha.
Yesu tenda miujiza Baba, katika mahitaji haya Baba, na katika maombi haya Baba, katika jina lako Yesu.
Mwaka wa kutajirisha umeweka mawazo na mipango hii ndani ya mioyo yetu.
Baba, katika jina lako Yesu.
Ewe
Mungu
Baba, katika jina la
Mungu wa rehema, kwa
uliyesema
Yesu Kristo,
neno lako
Baba, kwa
Baba mfanikisha
Petro alisema
neno lako
watumishi wako.
kwa
Baba, simama
Baba,
neno lako Bwana
na watumishi wako.
kutumikia
tukaone
Baba, ukawaponya
Baba,
kutajirishwa, kwa neno lako
watumishi wako.
utamheshimu
Bwana tukaone
Baba, angalia biashara
Baba, kumbuka watu
kuinuliwa, kwa neno lako
zao,
wako,
Bwana tukaone utumishi wako
angalia kazi zao, angalia
toa Baba
unapeleka viwango,
mipango yao,
sadaka zao
uzae matunda ya midomo ya watumishi
angalia
Baba kwa wingi.
wako Baba, ukaombe matunda ya midomo ya watumishi wako katika jina la Yesu, jina linaloweza.
Baba, kumbuka sadaka Israeli. Baba, kumbuka sadaka maendeleo.
Ee Mungu wa rehema, Ee Mungu mwaminifu, pasipo wewe hatuwezi jambo lolote.
Baba, kumbuka sadaka utukufu. Baba, kumbuka Baba sadaka ujenzi.
Hatukasema sijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kila neno katika kusali na kuomba haja zenu ijulikane.
Baba, jinsi watu wako wamekuwa mahali hapa.
Ndio maana tunakuinulia mahitaji yetu haya kwako.
Baba, ninakuomba Baba, achilia utajiri juu ya kanisa la Baraka Church.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni msaada wetu. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, utendaye zaidi ya tuyaomba, utendaye zaidi ya tuyawaza.
Baba, katika jina lako Kwa jina la Yesu Kristo mwana aliye hai, Mungu tubariki pata utajiri watoto wako wakatajirishwe, neema na kibali, upendeleo, uweza na nguvu, mamlaka kwa jina la Yesu Kristo.
Ni wakati mwingine, ni saa nyingine, tuombe maombi ya pamoja, achilia mafanikio makubwa, maana ni mapenzi yako tufanikiwe katika mambo yetu yote, pamoja na afya zetu, katika roho yetu tunafanikiwa. Tunakushukuru Mungu wetu, asante Baba yetu, asante Mungu wa rehema, katika Yesu Kristo.
Kazi zikafunguliwe, biashara zikafunguliwe, masomo yakafunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni msaada wetu.
Watoto wetu wakawa hodari, kazi zikafunguke, biashara zikafunguke, kila eneo, kila sekta.
Baba nakushukuru, Baba nakutukuza. Onekana Bwana, yale yote uliyoazimia juu ya maisha yetu mwaka 2023, Baba ukatimize.
Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme, watoto wako ambao Bwana wa majeshi umesema ukikabidhi mipango yao ndipo na wako ikathibitike.
Mbingu inathibitisha, dunia inathibitisha, umetuwazia mema, umetukusudia mambo makubwa, yale ambayo macho hayaona, masikio yasikia, mioyo haijawaza, uliwekea kupenda.
Kathibitisha uweza wako, kathibitisha mamlaka yako, kathibitisha nguvu zako. 2023 ukawe ni mwaka wa ushuhuda, ukawe ni mwaka wa kuinuliwa, ukawe ni mwaka wa kibali, ukawe ni mwaka wa upendeleo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, achilia kwa watoto wako, kwa mipango yetu yote kwa mwaka 2023. Tunakushukuru, tunakutukuza. Peke yako wastahili kuinuliwa, peke yako wastahili kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo.
Robozekerebekandalababa.
Asante yetu, sana Mungu wa rehema, tunakushukuru, tunakutukuza. Asante yetu, maana unaanza mwaka tukikabidhi mambo yetu kwako, unatusaidia, kwako tupae vitu vyote kwa wingi, ukatupe vitu vyote kwa wingi. Mwaka 2023 tumekukabidhi mawazo yetu, tumekutwika hofu na mashaka. Mungu wa rehema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, mafanikio yatoka kwako, ujuaye yote, uwezaye yote, uliye msaada kwetu, uliye ngome yetu, uliye utajiri wetu, uliye baraka zetu. Mwanzo wa mwaka, mwaka mzima tusijisumbue. Mungu wa mbingu na nchi, tumekutwika hofu na mashaka yetu, utendaye zaidi ya tuliomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Amen.